Jeshi la Wazalendo katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji mmoja wa Uvira limetoa msimamo wake namna ya kuto kurudi nyuma na kuhakikisha wanasonga mbele, kuhakikisha wanawazuia M23 wasiendelee kufanya uhalifu wala wasiendelee kutawala nchi hiyo ya Kongo.
Ikiwa tulifanya maamuzi hiyo ni kwa sababu tulikuwa tuko na haki na tulijua siku moja tutafika hapa tu, na tulikuwa tunaambiaka watu kama wewe ulitende mubaya, utufungishe, utuletee adui, ufanye mabaya yote kwa ajili yetu, lakini haki yetu itatufikisha uvi.
Sasa huyo hapa ni kiongozi wa M2, ni kiongozi wa Wazalendo. Kiongozi wa Wazalendo katika mji wa Uvira ameitisha mkutano akiwaomba watu waweze kuchangia namna ya wao kujiwezesha ili waweze kupata nguvu za kupambana na raia.
Kwa hiyo kupigania haki yetu haki. Rwanda ni Rwanda, Burundi ni Burundi, Kenya ni Kenya, Amerika ni Amerika, Kongo ni Kongo.
Mwenye chakula, mwenye chochote, mwenye pesa aweze kuchangia.
Lakini kwa ajili ya haki yetu tunauawa, tunabakwa, tunafanyiziwa mabaya yote hii mabaya mabaya ya kila aina.
Sasa huu ni msimamo ambao wameuweka na wanautoa ili kuhakikisha wanapambana vilivyo na M23.
Useme pardon, useme unauawa, useme unauawa. Na wengine wakati wanaona wanaua mwenzake, yeye anaogopa. Lakini sisi watu waliuawa na tukasema ijapokuwa mnaua, lakini tutasimama tu mpaka tuhakikishe tunafikisha mwisho. Kwa hiyo kila kinacho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Farao alipiganishaka taifa la Israeli, lakini mwisho wake ilifikaka mwisho. Musiogope na venye biko na kuya kule. M23 iliua watu Goma, ilikamata Goma. Eske ndo mara ya kwanza kukamata Goma? RCD ilikamata kipande ya nchi. Balienda wapi? Hakuna. AFDL ilikamata nchi yote. Na wote wakakuwa wa viongo, tout le monde afande. Amkusikia kama hata miziki ilisemekanaka. Watu wote wakakuwa ni afande. Upite hapa afande, upite pale afande. Na wote wakiwa wapita wa afande ni Wanyarwanda. Lakini mwisho ilifika Kabila akasema mwisho unaenea, mnapaswa kurudia kwe. Walirudia na Kongo ikabaki Kongo. Kwa hiyo Kongo ni Kongo. Na ikiwa tulisimamaka kwa kupigania Kongo, tunaenda kufika mwisho wa kupata amani ya milele ya milele. Hivi tunaenda kupigana vita ya kuleta amani ya milele ya milele. Ile yenyewe wafuleru walisemaka ngo abagaramba bagabo bagabo. Kuna siku watoto yetu watashuhudiaka kama mbona tulikuwa sikiaka vita vilikuwaka aye. Wengine watakuwaka wanapinga kama vita ikukuwaka. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko hapa. Kama M23 iliingia kule Nord Kivu, ni sisi Wakongomani. Kama M23 iko naanza kuatake ngambo za Bukavu, ni sisi Wakongomani. Ndio tuko tunapewa pesa, tunapewa rushwa, na unakubali kuya kuuisha wandugu zako na kupana hii inchi. Mie Rene ya kulaka rushwa ya Mnyarwanda. Na sitakulaka rushwa. Tunapana tahadhari kubwa sana. Hii tuko tunapana ni tahadhari kubwa sana. Ebo banakuya biko naua watu. Na banaua ni bandugu ye, bandugu ye. Banajua, lakini tukifika Uvira na Fizi kule kuko mambo ingine. Na hivi niko naongea hapa, batu yabo biko hapa. Hivi niko naongea hapa, batu yabo biko hapa. Picha yangu mie Rwanda biko nayo. Picha yangu mie Rwanda biko nayo. Lakini sina boga. Na bakamate zingine picha basukumu. Lakini tunasema hivi hapa ndo mwisho wa M23 na ndo mwisho wa Kagame.
Yake aungane na adui, ole wake. Ataenda na mai sawa gisi jeshi la Farao waliendaka na ma. Lakini tunawarasire kama mwisho wa M23 na mwisho wa Kagame unafi. Neno la pili, hapa tuko na wandugu zetu. Rais alisemaka Wanyamlenge ni Wakongomani, haiko vile. Ikiwa adui iko naingia Mkongo, ebo tena ndio wanasababisha hapa yulu hapa adui mwenye iko pale ni nani? Makanika. Adui mwenye iko hapa yulu ni Makanika. Adui mwenye iko hapa yulu ni Red Tabara. Adui mwenye iko hapa yulu ni FNL. Adui mwenye iko hapa yulu ni Bahutu ya Rwanda benye balijigabulaka kubenza. Banafanya muungano, banaungana na Kagame. Batupige, batunyanganye Kongo, bapige banyanganye Burundi, banyanganye Tanzania, babakie Afrique Centrale ni yabo. Kwa hiyo habo watu tunawaambia kama gisi biko tu pale yulu, ule mwenye anajua ingali mapema, mubambie ingali mapema. Hivi tunasema leo muwafikishie message kama Rene na Makanaki walisema hivi, ingali bakutane banachora. Njia za kupenyeza zingali za mingi. Anaenda shuka, anavuka Rwanda, njia zingali za mingi. Bakienda hata ya pori batashukia Goma, Goma singali yabo. Bangali na muda pale, banakutania, wanakimbia, banaenda. Ule mwenye atatarde, mwenye atachunga chunga aseme juu banasemaka hivyo, aseme ufiti mbunda numwana. Ndio gisi balikuyaka na Kiswahili yao waseme ufiti mbunda numwami. Sasa wakati sisi na sisi tulichukuaka silaha hatukuitwa wami, tuko wami. Kwa hiyo ule mwenye atatarde ni mbolea ya Kongo. Ule mwenye anajitambua iko Mkongomani, aishi na Wakongomani na amani kama wengine Wakongomani. Na ule mwenye anaona yeye hapendi amani, anapenda vita, sisi ndo wapiganaji wa vita. Kwa hiyo tutaoneshana nao. Neno la kufata, raia yetu tuliwashukuru mumwanzo, na ikiwa tuliwashukuru,
Nchi ya Kongo inahitaji watu ambao wana moyo wa uzalendo, inahitaji watu ambao wana moyo wa kuipenda nchi yao, ndipo ukombozi unaweza kupatikana.
tuko naenda malizia vita, tunaomba tuungane mkono tena tumalizie sasa kazi
Sasa huyu ni kiongozi, ni kati ya viongozi ambao mimi binafsi nimewafurahia kwa sababu anaongea vitu ambavyo vinapandisha moli wa wananchi na wananchi wanaona kabisa kweli tunahitaji kabisa kukomboa nchi yetu.
hiyo. Kazi kisi tutaimalizia, tulisema hapa kama ikiwa tunaishi chakula tuko nakula ni nani, ikiwa tunapataka sabuni ni nani, yote yenye tunapataka hapa ni kumikono yenu raia.
So kiukweli jeshi la wazalendo linahitaji kusapotiwa, na ili ni jeshi la watu ambao tu wametokea mtaani, sio kwamba wana mafunzo ya kijeshi vile, ni watu tu wenye moyo ambao waliamua kutengeneza grupu ama wakaamua kutengeneza jeshi lao.
Kwa hiyo tunaomba mfanye mipango ingine ya haraka, sawa? Mfanye juu tuko naenda muamani, na amani hivi vyote tutasauli.
Ndio maana linaitwa jeshi la wazalendo.
Sasa tunawaomba mfanye ingine mipango ya haraka kama vile ni ya kizalendo, kila mtu ajitoe kusema mimi hii turu ni lazima watoto wetu wakule, wafanye hivi wafanye hivi.
Ina maana ni lile la watu ambao wamejitolea kuhakikisha wanasimama na kusema hatuko tayari nchi yetu tuendelee kunyanyasika. So wakajitoa, wakajikusanya, wakapata mafunzo kidogo ya kufunga, kufungua bunduki, kuweka risasi na vitu kama hivyo.
Tunataka enda kuvita kufilme ya mwisho, si hata mache wakati mache nataka tendeka, si watu wanafanyaka lokali kulokale, watu hawakulaki.
Wakaamua kupambana kuhakikisha kwamba wanatengeneza jeshi ambalo linasaidiana na jeshi la serikali, japokuwa wao wamejitenga, wao hawachangamani na jeshi la serikali, japokuwa wanafanya ile ile kazi ambayo jeshi la serikali linafanya, kuhakikisha wanapigana M23, lakini pia kuhakikisha wanapambana na uhalifu wowote ambao unatokea katika miji tofauti na tofauti.
Kwa hiyo tunahitaji, tuko na preparelo hivi, tuko mpreparation ya loka, tuko na kusanyisha majeshi ya mingi sana itaingia hapa, na hiyo majeshi itakula ni kwenu, mtatusaidia. Kwa hiyo tunahitaji msaada wenu kupitia nyinyi raia wa chini, raia wa juu wenye kujiweza kama vile feke na wengine.
Kwa hiyo hao watu wanahitaji kabisa kusapotiwa, wanahitaji kabisa kuhakikisha serikali inatoa sapoti yao, lakini pia raia wanatoa sapoti yao, Ndipo waweze kufanya kazi yao vizuri kwa ajili ya kukomboa taifa.
Tunahitaji msaada wenu, mtusaidie kusudi twende tumalizie vita. Tunaenda kumalizia na neno ya kusema ya kwamba watu wengi walishavala jina ya uzalendo, na bandi ni mzalendo, na mwizi ni mzalendo, na muuaji ni mzalendo, lakini wazalendo wa kweli wapo. Tunapana tahadhari kwa mwenye iko natembea na jina ya uzalendo. Unakamatiwa mwingine aseme niko mzalendo, unaiba mbuzi ya watu, unabomola botike ya watu, sijui unaiba kitu cha mtu, unauana na silaha kwa jina ya wazalendo. Hatukwaki na prison si. Mnasikia? Si hatukwaki na prison. Mnasikia? Rais alisema nini kwa mwenye anafanya makosa Kinshasa? Mkuona watu kisha alifanyika. Yaani hii ni muda ya ule yeyote mwenye kunaleta vurugu, kukosesha watu wengine amani, kutuletea adui, kufanya mabaya, yaani ule mabaya yake anaenda na anaenda. Kwa hivyo mwizi mjikerebeshe. Sawa? Hivi tuko mungini. Tunajua mungini yetu kwa leo wasiwasi kuna kwa ni ya mingi mingi. Kwa hiyo tuko hapa tunasogea kwa kuya kulinda kwanza usalama wa mungi. Na tutaenda anzia mbali, tunapashwa anza anzia hapa kwe. Kwa hiyo ole wako tukukamate huko nafanya bubandi. Nitakuangalia. Kwa machache naenda kupunguza leo. Wakati niko nakuya kutoka kule nakutana na watu wengi sana, wanajeshi, wa raia, vijana wanaenda bato ile kama ya Kivovo, watu wanajaa magari pale ni nilishituka nakuya kuporo kabambi maki ambutiaje moya ya hatari, basoda hapa wanaenda wapi? Muko naenda wapi? Watu wanakimbia, munakimbia nini? Kwa hiyo tutafikia kwa hatua ya kufunga port. Hakuna bato ya kutoka. Mnaona Rwanda, siasa ni kitu kingine. Rwanda ilikuwaka inaongozwa na Habyarimana. Ikafika wakati sasa hawa Watusi hawa wanakuya wanyang'anye Rwanda. Mnajua politiki walikuyaka nayo. Walikuwa wanafika kwa hapana, mtoke hivi hapa hivi, bakikia piga mabombe hapa, vitu vyetu vitaharibika, mfanye nini? Wote wanatoka. Watusi wanakuya wanaingia. Banafika mwingine province vile vile walikuwa shtuka wote wanatoka. Leo mna eske Bahutu wiko na mamlaka Rwanda? Sisi hatutakubali ile. Na ndio ile mlionaka ile siku kiongozi Makanaki anasema ifo frontiere zifu. Sasa itafiki tuliona njia nyingine yenye natoboka ni ya maporo. Hizo nazo tunataka kufunga. Yaani tutafunga kwa bato yenye itaingia ndio itaruhusiwa. Ya kutoka yenye naweza kutoka itoke na mzi. Hapana ba. Kwa hiyo wakati hakuna mtu wa kutoka. Ni wakati ya sie wote kusimama na tupiganie hii nchi. Hata kama hutaenda kufront, ukileta benye unapigana. Ukiona adui unatuletea habari tunamkamata, unapigana. Sasa ule mwenye atatuletea adui ni nani? Na